Ukipata elimu bila Yesu, hiyo elimu itakuua, hiyo elimu italeta matatizo kwenye jamii. Utapata kazi nzuri utaiba, utafukuzwa kazi. Utapata kazi nzuri utaua, utafukuzwa kazi. Haitadumu. Lakini mwenye roho Mungu, mwenye imani atapata kazi nzuri, atakusanya pesa, atanunua spika, atanunua kinanda, atakuletea mama zawadi, atafanya mambo mazuri, maisha yataenda. Watoto wenu watalelewa na Bwana na amani ya watoto wenu itakuwa nyingi. Ukiruhusu dunia ifundishe mtoto wako bila Mungu, atafundishwa, lakini amani ya watoto wako itakuwa ni ya msimu.
Engarenairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, Mungu Mtakatifu, uhimidiwe utukuzwe, maana wewe ni mwema, wewe ni mkuu, hakuna kama wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao unatupa tena kusema katika kipindi hichi cha kuhitimisha mafundisho ya watoto wa kipaimara, tayari kuwaingiza kwenye agano na wewe, agano la utumishi, agano la kiimani na ukiri ambao umebeba wokovu, kama maandiko yasemavyo, ukimkiri Yesu kwa kinywa kuwa ni Bwana na kuamini kwamba alikufa na kufufuka na kwamba ni mwana wa Mungu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Tunakuomba e Bwana ututangulie tangu tunapoanza mafundisho ya neno lako mpaka tutakapohitimisha na maswali. Jina lako likatukuzwe na ukazidi kujionyesha kuwa Mungu usiyeshindwa katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Mithali mlango wa 8 mstari wa 8 mpaka wa 14. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi ni hekima, nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia ya mwovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme umiliki, na wakuu wanahukumu haki. Amen. Tukae. Wapendwa washarika, wapendwa watoto wetu na vijana wetu ambao mko kwenye kilele cha mafundisho yenu ambao mmefanya kwa muda wa miaka miwili, tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu na kwa jinsi ambavyo amewawezesha mkaanza darasa na hatimaye mnaenda kuhitimisha. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya malezi mazuri ya wazazi, kwa ajili ya kuwatunza watoto wetu kwa chakula na mavazi na elimu, kuwapa elimu ya kiimani, lakini pia elimu kwa maana ya shule wanazosoma. Ni jambo jema ambalo linafanywa na wazazi na ni msingi ambao utaamua juu ya maisha ya watoto hawa kwa vizazi na vizazi vijavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, Swala zima la Ukristo, msingi wa Ukristo umejengwa katika elimu na maarifa. Na Ukristo ulianzishwa na Kristo na ukaenezwa na wanafunzi 11 wa Kristo, yaani wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo walijifunza ili na wao wakapate kuwafundisha wengine. Kwa swala zima la Ukristo ni swala la kufundishana, kwa sababu katika kufundishana watu hujua, na katika kujua watu huamini, na katika kuamini watu huishi wanachokiamini. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 10, Paulo anasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi wamwaminije pasipo mhubiri? Yani asipokuwepo mtu wa kuwahubiria na kuwafundisha, watapataje kuamini? Na anauliza kwamba basi wakiwepo watu wa kuhubiri, watahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo imani ya Kikristo inaanza na Kristo mwenyewe, inaendelezwa na watu waliokaa chini ya Kristo wakajifunza, ili watoke wakafundishe na wengine, na wale wengine watakaofundishwa waamini, na wakafundisha wakafundisha wakafundisha. Kwa wapendwa watoto na vijana wetu ambao mko kwa ajili ya kupimwa ufahamu, ina maana kubwa sana ile ahadi ya ubatizo. Hebu sema ahadi ya ubatizo wote. Amen. Najitoa kwako ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia. Unamtumikiaje Mungu? Unamtumikia Mungu kwa kuwafundisha na wengine, kuwafundisha habari njema za Kristo Yesu. Kwa hiyo mnatakiwa mnapokea elimu. Ile elimu inaumba imani ndani yenu, alafu unaenda kumtumikia Mungu. Unamfundisha mdogo wako, unafundisha rafiki zako, unawafundisha habari na ukuu wa Kristo, na wao wamwendee Yesu. Hiyo ndio tafsiri ya Ukristo. Kwa hiyo wanafunzi 12 wa Yesu walikaa chini wakajifunza. Mmoja akaishia njiani, wale 12, 11 wakaenda kufundisha na wengine, ndio na sisi tukatokea huko. Kwa hiyo maandiko tuliyosoma ni mithali za Sulemani. Sulemani anasema ya kwamba maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Kile mlichofundishwa kwa muda wa miaka 2 kitakupa haki. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa lugha nyingine, mwenye neno langu ataishi kwa imani. Maana neno ni uzima. Kwa kila ulichofundishwa, lile neno la Mungu lililopandwa ndani yako ndilo lililobeba haki yako. Sasa unadhulumiwa, lile neno litakutetea, maana linakupa imani. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu ambalo umelipokea kwa kufundishwa, kwa kujifunza miaka 2, ndilo lililobeba msaada wako wakati wa majaribu na wakati wa mapito. Maana katika Isaya 55 mstari wa 11 anasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza na kuyatenda mapenzi yangu niliyoliagiza. Kwa hiyo Sulemani anahimiza watu katika hii Mithali mstari ule wa 10, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi, kwa sababu neno la Mungu, hekima na maarifa ya Mungu yanaweza kukupatia fedha kuliko pesa ambayo unaweza kuachiwa na baba yako na mama yako, kwa sababu ukimwachia mtoto fedha Usipomwachia hekima atamaliza pesa na pengine hizo pesa zitamuua. Ukimwachia mtoto nyumba atauza zote. Ukimwachia mtoto magari atayauza tu, ataendesha ovyo, yatamuua. Lakini Sulemani anasema mpe mtoto wako maneno, mpe mtoto wako mafundisho ya kwako wewe na mafundisho ya neno la Mungu. Anasema hiyo ni bora kuliko fedha, hiyo ni bora kuliko dhahabu safi. Anasema mstari wa 11, na hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Hekima ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi sahihi ambayo hayampelekei kuwa na majuto kule mbeleni. Sasa huwezi kuhamua zaidi ya kiwango chako cha ufahamu. Kwa kadiri mtu anavyomjua Mungu, anajua hichi nitafanya, hichi sitafanya, hichi kinawezekana, hichi hakiwezekani, kwa sababu neno la Mungu linanikataza, hapa naruhusiwa. Kwa ataamua vizuri kwa hekima, kwa sababu ana guidance, ana mwongozo, na mwongozo ni neno la Mungu, ni mafundisho aliyofundishwa ya kiimani tangu akiwa Sunday school, mafundisho aliyofundishwa amri 10 za Mungu ili akuheshimu wewe na heshimu watu wengine apate baraka. Hayo mliojifunza yana maana na yana nafasi kubwa sana katika maisha yenu. Mstari wa 13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana kwa Kiingereza ni fear of the Lord, yaani kumwogopa Mungu, kumheshimu Mungu, ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mungu anachukia. Watoto wetu tumefundishwa na mtaendelea kufundishwa. Mungu anataka kuona unyenyekevu kwenu. Mungu anataka kuona utii kwenu. Mungu hataki kuona kiburi na ukaidi. Mungu hataki kuona uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa maneno hayo nihitimishe na ile neno la Isaya mlango wa 54 ambalo linasema ule mstari wa 13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Isaya 54:13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Wapendwa wazazi na watoto wote tulioko mahali hapa, swala la malezi ni la Mungu, lakini na sisi kuna mahali pa kusimama kwenye nafasi zetu, kwa sababu Mungu hatashuka kutoka mbinguni kama muujiza kuja kufundisha watoto wetu, lakini Mungu atatumia walimu wao, Mungu atatumia wainjilisti, Mungu atatumia wazazi. Wazazi tuwaache walimu wafundishe watoto wetu. Usimkataze mwalimu kumwadhibu mtoto wako. Mwalimu aangalie tu asimwadhibu kupita kiasi. Usimkataze jirani yako kumkemea mwanao. Usimkataze mke wako ama mume wako kumchapa mtoto. Watoto wanahitaji kuongozwa. Watoto wanahitaji kukemewa. Watoto wenu watafundishwa na Bwana, lakini si kwa muujiza kutoka mbinguni. Watafundishwa na Bwana kwa kupitia waangalizi wao. Darasa hili limekamilika, lakini wako watoto ambao walikatazwa na wazazi wao watakwenda mafundisho. Wako watoto ambao wazazi wao wataki wafanye hata usafi kanisani. Wako watoto ambao wazazi wao wamewaambia, kuliko ukose tuition, acha kwanza uko mafundisho. Mafundisho yatakupeleka wapi? Unakosea. Unakosea. Wako wasomi ambao wamewaua, wamewatoa wazazi wao kafara. Wazazi wale wale waliotoa mapesa yao kuwasomesha, wamewatoa kafara ili wapate pesa. Wako wasomi ambao wamesoma sana, wamepata pesa, wamepata kazi nzuri, wameiba. Mafahamu habari za Balthazar. Mafahamu kitu inaitwa Balthazar. Kuna mtu anaitwa Balthazar, ni msomi.
Alikuwa anafanya kazi kubwa ya ukurugenzi sijui wa shirika la ukaguzi jine, lakini amefanya vituko. Amefanya vituko ambavyo hafai kusema kwa sababu tuko na watoto hapa. Ametumia nafasi yake, amefanya vituko. Na alipofanya vituko alipiga picha, akachukua video, akafikisha video 400 za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo shida ni nini? Elimu anayo, lakini hana roho wa Mungu. Wazazi na watoto, anza na Yesu. Anza na Yesu. Ukipata elimu itakusaidia. Bwana apewe sifa. Ukipata elimu bila Yesu, hiyo elimu itakuua, hiyo elimu italeta matatizo kwenye jamii. Utapata kazi nzuri, utaiba, utafukuzwa kazi. Utapata kazi nzuri, utaua, utafukuzwa kazi. Haitadumu. Lakini mwenye roho Mungu, mwenye imani, atapata kazi nzuri, atakusanya pesa, atanunua spika, atanunua kinanda, atakuletea mama zawadi, atafanya mambo mazuri, maisha yataenda. Bwana apewe sifa. Watoto wenu watalelewa na Bwana, na amani ya watoto wenu itakuwa nyingi. Ukiruhusu dunia ifundishe mtoto wako bila Mungu, atafundishwa, lakini amani ya watoto wako itakuwa ni ya msimu. Wazazi pamoja na watoto, tunamaliza darasa, mnaenda kupata kipaimara. Lakini mjue baada ya kipaimara bado elimu inaendelea. Nahitaji kujifunza zaidi, nahitaji kumjua Mungu zaidi, ili muweze kumshinda shetani ambaye mmemkataa. Mnaingia kwenye vita, mtakuwa mumshinde. Kwa kumaliza kabisa, kitabu cha Ayubu mlango wa 22. Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kiwango chako cha maisha ya amani kitategemeana na kiwango chako cha kumjua Mungu. Kiwango chako cha kuona wema na mambo mema kwenye maisha yako kitategemeana sana na kiwango chako cha amani yako. Kwa hiyo unahitaji kumjua Mungu upate amani, ili ile amani na ile kumjua kwako Mungu kukupe kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Tuombe. Baba, litukuze jina la mwanao Kristo Yesu kupitia neno hili, na kila aliyesikia ukageuze maisha yake kwa utukufu na sifa na heshima, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwamba umejipatia kundi kubwa la walimu, wanafunzi wahitimu watakaoenda kukuzalia matunda kwa kuwaelimisha wengine na kuliongeza kanisa lako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue neno lake na wokovu wake kamili.
Engare Nairobi Engare, kijito cha maji